Barabara za mwendo kasi, najua hili limetokana na klipu ilianza kuruka jana, imeendelea mpaka leo, ambapo ilionekana kulitokea tafrani kati ya askari wa jeshi la polisi wa kikosi cha kutuliza ghasia pamoja na wale walinzi ama watumishi wa DART ambao wanazuia magari ambayo si magari ya mwendo kasi kupita kwenye barabara ile. Kwanza nishukuru tu kwamba jambo lile halikuleta tafrani kubwa. Pamoja na mengine yote yaliyotokea, wale askari walionyesha nidhamu ya kutokuleta vurugu, jambo ambalo ingeweza kuleta hali ya sintofahamu. Lakini hiyo ndio nidhamu ambayo tumewafundisha na tunayoendelea kuifundisha na kuisisitiza kwamba wawe watulivu wakati wa hatari. Lakini jambo la pili, niongelee jambo zima la barabara ya mwendo kasi. Ni nani anaruhusiwa kupita kwenye barabara ile? Naona niweke ufafanuzi huu. Barabara ile imejengwa kwa ajili ya kupita magari yanayokwenda haraka. Na magari yanayokwenda haraka yaliletwa hapa kwa madhumuni ya kuharakisha abiria waliopakiwa mle kwenye maeneo wanayokwenda ili kuwahi sehemu za biashara, kuwahi maofisini na sehemu zingine. Kwa hiyo imeeleza ni wakina nani wanapaswa kupita kwenye barabara ile. Hapo nyuma kulitokea magari mengi yakaanza kupita kwenye barabara ile. Magari ya serikali, magari ya wafanyabiashara, bodaboda, bajaji, zote zikajaa. Kwa hiyo ikapoteza maana na sababu ya kuwepo kwa magari ya mwendokasi, magari yanayokwenda haraka, kwa sababu msongamano wa magari ukatoka kwenye barabara kuu ukahamia kwenye magari yanayokwenda haraka. Sasa hapo ndipo lilipotoka tamko la serikali kwamba ni marufuku kwa gari lolote lisilokwenda haraka kupita barabara ya magari yanayokwenda haraka. Na hii ni miaka zaidi ya mitatu minne imetokea toka katazo hilo lilitolewa. Lakini katazo hilo lina nafasi iliyoachwa kwa baadhi ya magari ya taasisi kadhaa yanayoruhusiwa kupita kwa dharura na wakati wa dharura. Naomba waandishi mnielewe. Magari hayo yanatakiwa yapite pale kwa dharura na wakati wa dharura. Magari hayo ni pamoja na yale ya wazimamoto, magari ya polisi, magari ya wagonjwa na special cases, magari ya viongozi wanaowahi mahali wanapotarajiwa kufika mapema. Sasa haya magari ambayo nimesema yanatakiwa yapite pale kwa dharura na wakati wa dharura, sio sahihi magari haya yakapita pale wakati wowote usiokuwa wa dharura. Kwa mfano, gari ya zimamoto imekwenda kuzima moto Kimara, imemaliza kuzima moto, inarudi kwenda mapumzikoni. Sidhani kama ina ulazima mkubwa wa kupita kwenye barabara ile. Inaweza ikapita kama kuna dharura nyingine kwamba inakwenda kuwahi kujaza maji na inatakiwa ikaende kuatendi dharura hiyo nyingine. Gari ya polisi anayekwenda ofisini asubuhi, sitegemei gari hiyo ipite kwenye mwendo kasi, kwa sababu si dharura na si wakati wa dharura. Nisikilizeni vizuri, kwa dharura na wakati wa dharura. Sasa kimsingi katazo hili lilikuja ili kuacha barabara hiyo iwe ni barabara ya magari yanayokimbia au yanayokwenda haraka. Tukiruhusu kila gari, provided kwamba ni la zimamoto, ni la polisi, ni la uhamiaji, ni la magereza, likae pale juu, na bajaji itafuata pamoja na bodaboda na teksi.
Kwa hiyo ule umuhimu wa barabara ile hautakuwepo. Sijajua hicho unachokiongelea kwa jana kulikuwa na dharura au hapana, lakini kimsingi dharura zinapotokea tuna mawasiliano na kujua sasa kuna dharura na barabara ile itatumika. Dharura inapotokea tunategemea mawasiliano hayo tuliyofanya yatasababisha wale walinzi na watumishi wa barabara hiyo wafahamu na waheshimu dharura hiyo. Kazi nyingi za polisi ni za dharura. Kazi nyingi za polisi ni za dharura. Kwa mfano kipindi kama hiki ambacho kuna matukio kama haya ya panya road na vinginevyo ambayo sitegemei kama yanatokea usiku, amini mchana, kwa sababu mchana barabara zile ziko busy, lakini usiku ziko wazi. Kwa hiyo dharura itategemea na maelekezo ya mkuu wa himaya. Kwa kuona ile, nimeongea na kamanda wa kanda maalum, tutafute njia za kidiplomasia za kuweza kuongea na DART ili kutoleta migongano isiyokuwa ya lazima pale inapotokea jeshi la polisi, uhamiaji, magereza kama wamepita pale kwa dharura ama zimamoto. Kwa sababu wote sisi ni serikali moja, hatuwezi, sio vema kuonyesha misuli kwa jamii. Sio vema kuonyesha misuli kwa jamii. Lakini wakati huo wito wangu, jeshi la polisi liheshimu sheria na taratibu zilizowekwa maeneo mbalimbali. Huna dharura, si wakati wa dharura, huna sababu ya kutembea kwenye gari ya amini kwenye barabara ya mwendokasi. Kuna dharura, wenzetu wale waheshimu dharura za vyombo vya ulinzi na usalama wanapokwenda kuattend matukio na wanapokwenda kufanya shughuli zao. Nafikiri hilo nimekujibu, lakini nimekuanzia mbali ni kwa nini barabara hizi zilikuja na madhumuni ya barabara hizo na magari yale ni nini, lakini ni wakati gani barabara hizo zinaweza kutumika na vyombo vya ulinzi na usalama, si polisi peke yake. Vigodoro na shughuli za usiku, kwamba hivi ndio vyanzo vya wahalifu. Wanakwenda kucheza vigodoro, wanakwenda kwenye sherehe za usiku na wanatoka wanakwenda kufanya uhalifu. Naomba jambo hili tusilichukulie kwa ujumla wake. Ni kweli nakubali kuna baadhi ya vikundi vinapenda kwenda kujichanganya kwenye sherehe za usiku ambapo wakitoka wanakwenda kufanya uhalifu. Ile inakuwa ni point of departure, wanakutana pale na wanatoka kwenda kufanya uhalifu. Nakubaliana na hilo, lakini silikubali kwa ujumla wake, kwa sababu wananchi wetu wana haki ya kufanya sherehe mbalimbali, wana haki ya kuwa na mikusanyiko kulingana na hadhi ya maisha yao. Wakati watu wengine hufanya sherehe kwenye maholi makubwa ya kisasa, Diamond Jubilee, Hayati na sehemu zingine, wapo wananchi uwezo wao ni kufanya sherehe Tandika baada ya kufunga barabara na kuweka turubai. Lakini wahalifu hao mara kadhaa wamekwenda kule na kufanya ile ni point of departure kwenda kufanya uhalifu. Jeshi la polisi kazi yake ni nini? Kazi ya jeshi la polisi ni kubaini, kufuatilia na kuweza kuchukua hatua kwa mikusanyiko ambayo ina makundi ya kihalifu. Alafu kikubwa ni kwamba hii mikusanyiko yote ya sherehe hutoa habari kwenye vituo vyetu vya polisi kupitia kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kwa hiyo polisi wana nafasi ya kujua mkusanyiko huo, hivyo kufuatilia na kujua ni nini kinaendelea pale na je, kuna uhalifu wa namna hiyo. Haya yamekwisha tokea, lakini yamekwisha kudhibitiwa na yako yaliyokwisha kutokea na yakaleta madhara. Kwa hiyo tumekwisha kujifunza kuhusu mikusanyiko ya namna hiyo. Kwa hiyo jumla ni kwamba hatuwezi kujaji kwa ujumla wake kwamba mikusanyiko hii Ni mikusanyiko ya wahalifu. Wakati fulani ni mikusanyiko halali na always huwa ni mikusanyiko halali, ila baadaye inaweza kutumika na wahalifu kama point of.